Yes, bana mfuatiliaji wa Fety Media, kwa mara nyingine tena tuko na dada yetu ambaye yeye bana ana mkasa mzito sana. Unaweza ukahisi kwamba ni umalaya au pengine tamaa za pesa au pengine labda ulimbukeni wa mapenzi, lakini kumbe ndani yake kuna mazito ambayo yameweza kujificha, na hata wewe mfuatiliaji wa Fety Media utakwenda kugundua makubwa na ya ajabu kutoka kwa dada yetu. Mimi mpaka kuweza kukaa naye na kupiga naye story hapa, jua kwamba ni mazito kweli kweli. Hivyo usisahau kuungana nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau kabisa kuweza kusubscribe, kutani on notification, imradi uweze kupata updates zetu kwa haraka kabisa. Dada, mambo vipi?
Fresh vipi?
Poa, uko fresh kabisa?
Yeah.
Okay, sawa. Kwa siku ya jana tuliweza kupiga story kwenye simu na leo tumeweza kukutana live kabisa, na uliweza kutuelezea kwa ufupi changamoto ambazo uliweza kukutana nazo katika mahusiano. Hebu tukumbushe kwanza kwa uchache wa ile story ambayo uliweza kutupatia, na pia tushare na wana Fety Media kuhusiana na mahusiano yale ambayo uliweza kuzungumza.
Mimi bwana, hapo mwanzo nilikuwaga sijui kupenda.
Ulikuwa hujui kupenda,
Yeah.
ina maana kwamba ulikuwa huelewi kabisa kumpenda mtu ni nini.
Ehe, hivyo. Yaani hapo mwanzo nilikuwa najuaga mapenzi ni hela. Yaani mtu akikupa pesa, yaani mapenzi yenyewe.
Ukajua kwamba mtu akikupatia 10,000, 20,000 basi hayo ndio mapenzi.
Yeah, hivyo.
Na labda kitu gani ambacho ukaweza kutambua kwamba kumbe mapenzi sio pesa? Jambo gani kubwa ambalo ulikutana nalo ndo likakuamsha akili yako kwamba ukatambua kwamba mapenzi sio pesa peke yake bali ni hisia?
Yaani ilikuwa kwa mfano labda nikikutana na mwanaume akiwa na pesa nyingi, kwa hiyo najua kwamba huyo ndo mwanaume sahihi kwangu. Lakini nikikutana na mwanaume wa hali ya chini, labda ananipa 20,000, 30,000,
Maskini asiyejiweza.
nakuwa naona mbona kama kanidharau. Yaani kuwa najiona mimi ni wa thamani sana.
Labda turudi nyuma kidogo, mapenzi ulianza kipindi gani?
Mapenzi nilianza nikiwa na miaka 18.
18. Ukiwa unasoma au
Miaka 18 nilikuwa kidato cha 4.
kidato cha 4?
Yeah.
Okay, sawa. Hapo ndipo kaanza rasmi
Yeah.
mara ya kwanza kwa kukutana na mtu akakutongoza mwanaume, ulishawishika naye kwa kitu gani?
Pesa.
Pesa. Alivyoonyesha mkwanja tu naye ukakubaliana naye hapo hapo. Hebu tupe experience kidogo, ilikuwaje hiyo siku?
Siku hiyo nilikuwa nimetoka zangu shule. Nimetoka shule. Sasa nilikuwa nasoma, siwezi kutaja. Nimetoka shule. Sasa mimi yani tangu nipo shule nilikuwa niko vizuri, yani navaa vizuri na body nzuri. Kwa hiyo kuna mtu alinipa lift
Lift ya pikipiki au ya gari?
ya gari. Alinipa lift, na hivyo nipa lift, akaniuliza binti una simu? Nikamwambia wala sina simu. Akaniambia sasa nitakupataje? Mimi nimetokea kukupenda sana. Nikamwambia basi sijui mwenyewe kama utanipa simu au utafanyeje. Kweli yule baba hakusita. Siku hiyo hiyo, huwezi amini, alininunulia simu ndogo.
Alitoa shilingi ngapi kununulia simu? Alitoa shilingi ngapi?
Ilitoa kama 25,000 hivi. Simu ndogo, laini.
Na labda ilikuwa ni mitaa gani ambayo yeye alikununulia simu?
Sitaki kutaja, ila
Hata mitatu, shule usitaje, mitatu ambayo aliweza kununulia hiyo simu.
kwa ni Mbezi. Kaninunulia simu hivyo, akanisajilia laini. Umeona? Akanipa. Tukaanza mawasiliano.
Katika mawasiliano na wewe ndo mara ya kwanza unatumia simu na kuchati na mpenzi, ili kwaje kwaje? Kitu gani ambacho mlikuwa mkichati mara kwa mara?
Alikuwa akinisisitiza kwamba nakupenda, nakupenda hivyo tu. Yeah.
Sasa alikuwa ananipa hela nyingi sana. Yaani huyo ndo mwanaume wangu wa kwanza. Sasa hata siku ambayo nilikutana naye alinipa kama 200,000 nakumbuka. Yeye alinipa 200,000.
Na hiyo ndo siku ambayo ulianza mapenzi rasmi.
Yeah.
Yaani kwamba huyo ndiye aliyekuingiza katika ulimwengu wa mapenzi.
Ehe, alinipa 200,000. Baada ya kumwambia kwamba mimi sijawahi kukutana na mwanaume yoyote, akanipa 200,000. Akaniambia kweli? Nikamwambia ya. Akanipa 200,000. Sasa baada ya hapo, tangu hivyo nikawa naona mwanaume yoyote ambaye ananipenda mimi lazima anipe pesa. Mwanaume kama anipi pesa nilikuwa nahisi kwamba hana mapenzi na mimi.
Sawa, tutafika huko. Nataka kufahamu, maana anasema kwamba siku ya mwanamke kuwa ndo siku yake ya kwanza, au kwa lugha nyepesi anasema kutolewa ule wanawake ule ubikra, inakuwa ni taabu sana. Wewe unasema kwamba macho yako alikuwa anaangalia sana pesa. Vipi kuhusiana na kile kitendo sasa? Uliweza kukipatia maumivu au ulikuwa una enjoy kutokana na zile pesa?
Kupata maumivu so kupata, yani kusikia kweli siku ya kwanza lazima upate maumivu.
Na ilikuwaje, ilikushawishi vipi zile hatua za kwanza kwamba bwana labda nataka kulala na wewe au ikaja kwa ni mbinu gani ambazo ulizitumia na mpaka ukaingia chumbani na mkamalizana?
Tulichati kwenye simu, baada ya kuchati nikamwambia, akaniambia kwamba nahitaji kuonana na wewe. Nilikataa hivyo. Kwa nini? Nikamwambia kwamba mimi hivi na hivi na sijawahi, na ndoto yangu ni kwamba mpaka niolewe ndo nifanye hicho kitendo. Basi akanishawishi kwa kuniambia kwamba nitakusaidia, nitakupa pesa kiasi fulani. Yeah.
Aha, kwamba ulikubali kwa sababu alikwambia kwamba atakupatia pesa. Ehe, ikawaje mpaka ukaingia sana?
Kwa sababu yani kwanza niliona hela ni nyingi sana. 200,000 si mchezo. Nadhani mwenyewe unaelewa eh? Niliona hela ni nyingi sana, kwa hiyo ndo maana nikakubali hivyo. Yeah.
Nataka kufahamu, yani process to process, hatua kwa hatua, step by step, yani mpaka ukaingia ndani.
Namna. Amna, ni kawaida tu mbona kuingia ndani. Ilikuwaje?
Mpaka ukaingia ndani. Na ndani mlikuwa na mazingira gani humo ndani? Kuna kitu hapa nataka tukiweke sawa. Kuna mengi ambayo labda utaelewa nini ambayo nini kwa nini nakuuliza.
Yeye alikuwa ni mtu mzima. Ni mtu mzima. Kwa hiyo alinipeleka kwenye hotel.
Hapo hapo. Stop. Okay, kwamba mkaingia hotelini sasa.
Yeah.
Wewe ulikuwa hujawahi na yeye ndo akashazoea. Kitu gani ambacho ulishangaa, ulistaajabu sana kukiona kutoka kwake?
Yaani cha kwanza alikuwa ni mnyenyekevu sana. Kwanza hakutegemea kama nitakuwa niko vile hivyo. Kwa hiyo alinishawishi kwa kunibembeleza nini, maneno mazuri hivyo. Akaniambia bwana, chukua hela hii kusaidie. Alinipa kwanza hela. Yaani alinipa hela, yani hivyo.
Kwamba hela akakuvuta afu mengine akaendelea.
Yeah.
Okay, sawa. Huyo ni mwanaume wa kwanza. Kutoka hapo akapita wanaume wangapi?
Nilikuwa na yeye kama miezi kama 8 hivi, nilikuwa nipo na yeye tu. Sasa baada ya hapo nilikuwa nikiona mwanaume yeyote labda bodaboda nini akinitongoza, wala nilikuwa sikubali. Ya, nilikuwa naona yani hana hadhi. Nilikuwa naona mwanaume mwenye hadhi ni mwenye gari, ya.
Mwenye gari.
Na mwanaume anayetoa pesa nyingi ndio mwenye mapenzi. Sasa kitu ambacho kimenisha, yani kinaniuma zaidi ni kwamba nilikuwa napata mwanaume labda yuko chuo, si ndio? Labda yuko chuo anasoma, ananiambia kwamba mimi nivumilie hivi na hivi, nikipata kazi tutakuwa pamoja. Nilikuwa naona kama ni ujinga, yani navumiliaje mwanaume ambaye hana pesa mpaka umalize kusoma nini? Kwa hiyo hivyo.
Mambo yalikuwa ni mazito kweli kweli. Okay, sawa. Unahisi kwamba kwa sasa unajutia kitu gani kikubwa ambacho labda unajutia kwa kupenda pesa katika mahusiano?
Najutia kwa sababu nimekutana na watu wengi, yani marafiki wa hivyo, wapenzi Ambao kuna yani kitu kime, yani wamenifunza mambo mengi. Na utakuta labda mtu alikuwa labda hajapata kazi, labda yupo chuo, umeona, kasoma, kamaliza. Utakuta mwingine amesoma, anasomea uwakili, kamaliza, kaja kuajiriwa, labda kaja kupata kazi yake. Na mimi nilikuwa nimemdharau hapo nyuma. Ehe, sasa hivi ana kazi yake, ana pesa zake, ana maisha yake. Kwa hiyo ananiambia kwamba wewe si ni ulikuwa unapenda sana pesa hukuni. Kwa hiyo yani hukunipenda huko nyuma. Basi endelea kupenda pesa, ndio hivyo. Kwa hiyo huwaga najutia sana. Kwa nini nilikuwa mtu wa vile?
Mahusiano yako kwa sasa, uko na mtu mwenye pesa ama mtu ambaye hana pesa? Yaani kwamba ipo kawaida.
Sasa hivi nipo tu na mtu ambaye yani yupo tu, yani kawaida tu, uko vizuri tu kiasi, yani ananisaidia hivyo basi.
Okay, sawa. Katika mahusiano ya kimapenzi kila mmoja anakuwa na stori yake ambayo hawezi kuisahau kabisa. Kitu gani kikubwa ambacho ulishakumbana nacho na ukajuta kabisa kukutana na huyu mwanaume? Alikuwa na pesa sawa, lakini ukajuta sana kwa nini umekutana naye?
Kitu ambacho najuta kukutana na mwanaume wa vipi?
Yaani kwamba tukio ambalo hutokuja kulisahau katika mahusiano yake ya kimapenzi, ambalo hutokuja kulisahau, ulifanyiwa na mwanaume, hutokuja kulisahau kabisa.
Hapa nyuma mimi nilikuwa napenda sana hela. Utakuta labda nimewasiliana na mtu, kwa wapi, niko sehemu fulani. Umeona? Hivyo. Kuna mwanaume mimi nishawahi kumuibia. Yeah.
Ulimwibia kiasi gani au ulimwibia kitu gani?
Nimeibia, yani ilikuwa hivi. Mimi nilikuwa natanguliza sana hela. Kwa hiyo kuna mwanaume nilikutana naye, yani aliniambia kwamba nakupenda, nakupenda, nakupenda. Sasa kuna siku tulikuwa tumetoka kama hivi, tumeenda hoteli, tumekaa, tumefurahi. Tulivyotoka hapo akanisindikiza, hakunipa hata 100, hata nauli. Basi kuna siku mimi nikamcheki. Yaani hicho kitendo kiliniuma sana. Kwa hiyo nikamcheki, uko wapi? Niko sehemu fulani, nikajifanya kama hivyo. Akaja. Nikamwambia nimekumiss baby, naomba tuonane. Akaniambia fresh. Kweli tukaonana hoteli ile ile ambayo tulionana mara ya kwanza. Tumekaa, baadaye sasa mimi nilikuwa sipati, kwanza mimi nikilala nje na sipati usingizi. Labda mwanaume niwe namwamini kiasi gani. Basi mimi usiku nikamuibia, nikabeba pochi, nikabeba hela zake zote, nikaondoka. Simu nini, nikaondoka.
Ilikuwa alishtuka kama umemwibia au ikawa vipi mara baada ya kuanza kumwibia? Kitu gani ambacho kikajitokeza sasa baada ya wewe kumwibia?
Alikuwa na simu mbili, nikabeba simu moja. Kuna moja ndio alikuwa anawasiliana sana, nikibeba simu moja, akanicheki bwana. Alinicheki hivyo nicheki, mimi nikamblock zangu. Ila nawashauri sana wasichana wenzangu, hayo maisha sio mazuri. Yaani maisha ya kutanguliza hela mbele si mazuri. Kwa sababu umri unaenda, utazidi kuzeeka, unahitaji uitwe mama, unahitaji uitwe mke, lakini kama ulishaonekana unapenda pesa, hata wanaume na wenyewe wanakuwa wanaenda na wewe kipesa pesa. Hivyo. Kwa hiyo ninachowashauri wasichana wenzangu, kupata mwanaume anayekupenda basi mshikilie. Yeah.
Sawa. Bana, mfuatiliaji wa Fety Media, umeweza kupata mengi sana kutoka kwa dada yetu hapo. Kama utakuwa na jambo lolote lile, basi utaweza kudondosha comment kwa hapo chini ili mradi mambo yaweze kuwa poa kabisa. Usisahau kubonyeza subscribe hiyo, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Ukifanya hivyo, basi utakuwa ni miongoni mwa wale wa kupata habari zetu kwa haraka sana. Una neno lolote la labda kuwaambia, tukiachana na hilo la kuwashauri wanawake, labda kuwashauri wakina baba?
Jamani, kwa shauri